Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati nchini. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa bandari mpya ya Karema iliyopo mkoani Katavi. Hakika hii ndiyo maana halisi ya kazi inaendelea. Bandari mpya ya Karema ni bandari tegemezi na kiunganishi muhimu kati ya Tanzania na nchi jirani za Kongo DRC na Burundi. Bandari ya Karema ni moja kati ya bandari za Ziwa Tanganyika, ikiwa umbali wa kilomita takriban 300 kutoka mkoani Kigoma hadi katika mji wa Mpanda mkoani Katavi, na takriban kilomita 120 kutoka Mpanda mjini hadi kijiji cha Karema wilayani Tanganyika. Mtazamaji, ujenzi wa bandari hii ulianza mwezi Agosti mwaka 2019, ambapo hadi sasa ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 50, lengo likiwa ni kukamilika kwa asilimia 100 ifikapo mwezi Machi mwaka 2022. Hadi sasa serikali imekwisha mpatia mkandarasi kiasi cha shilingi bilioni 14.9 sawa na asilimia 30, na kazi inaendelea kwa kasi kubwa, huku Watanzania zaidi ya 300 wakipata ajira kupitia mradi huu. Kutokana na umuhimu wa mradi huu, hivi karibuni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anafika katika wilaya ya Tanganyika kukagua maendeleo ya ujenzi wa bandari hii ya Karema.
Nimefurahi sana leo kusikia kwamba kwa kipindi walichoongeza ambacho ni cha uhakika, mradi huu sasa umefikia asilimia 50 na kufikia mwezi wa 3 mwakani mradi huu eneo hili litakuwa limekamilika tayari kwa matumizi. Ndugu Wanakarema na Wanakatavi na Watanzania wote, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba miradi yote inayoendelea inakamilika na mingine kuianzisha. Malengo yake ni kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania. Malengo yake ni kufungua nchi hii kwenye fursa mbalimbali za kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia ni wa kitaifa.
Mama Samia, Rais wa Watanzania.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.